Wako ni mimi Marin Hassan Marin nikitangaza kutoka hapa chumba cha habari kanda ya kati, makao makuu ya shirika lako la utangazaji la taifa TBC hapa Dodoma, makao makuu ya taifa Dodoma, ambayo katika wiki hii tutakupitisha katika mifumo kadha wa kadha ya elimu. Kwanza tutakupitisha katika chuo kikuu cha UDOM kukuonesha mtu ambaye anastaafu kwa sasa aliyemudu kubadili pori kubwa kabisa la wanyama wakali kuwa ni shabaha kubwa kabisa ya elimu kusini ya jangwa la Sahara na Tanzania kwa jumla. Lakini pia nitakuonesha majibu, labda yatasaidia kuwa ni majibu ya diplomasia ya nje ambayo ilikuwa inafikiri shule gani bora za Dodoma. Tumeitembelea Martin Luther, moja kati ya shule yenye msisimko mkubwa hapa. Fuatana nami na hii ni safari ya Dodoma. Mpiga picha ni Shaban Kwaka.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye. Wo, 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 wo. Ha!
Wiki hii rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa alikuwa mbele ya hadhira kuu ya elimu katika chuo chenye udahili mkubwa kusini ya jangwa la Sahara, Chuo Kikuu cha Dodoma. Lengo kubwa lililompeleka hapo ni kusimamia kile kilichoitwa kusimikwa kwa mkuu mpya wa Chuo Kikuu cha Dodoma baada ya Profesa Kikula kuwa anamaliza muda wake. Hebu kwanza tujumuike na maneno ya Mzee Benjamin Mkapa ambaye kwa kawaida huwa ana misamiati mikali kidogo. Anasema wakati umefika wa kurejelea mdahalo mkubwa kuhusu elimu na ubora wake katika Tanzania.
Peperusha bendera namna hii ya UDOM. Peperusha bendera, peperusha bendera yetu. Bendera nzuri kabisa ya UDOM. Peperusha bendera pale ulipo. Peperusha bendera pale ulipo. Siku nzuri kabisa hii, siku nzuri kabisa. Na taaluma. Wako tayari kufanya kazi, wako tayari kufanya kazi na mkuu wetu, makamu mkuu wetu wa chuo mpya.
Sana. Tuendelee kushangilia, tuendelee kushangilia, tuendelee kushangilia.
Kwanza shukuru Profesa Idris Kikula kwa kazi nzuri aliyoifanya. Wale wanajeshi wetu walipomaliza vita ya Uganda, waliporudi, ujumbe wao kwa rais ulisema, kazi uliotutuma tumeikamilisha. Unaweza kusimama kabisa mbele ya rais wa awamu ya tano, ya nne na ya tano, ukasema kazi mlionituma nimeikamilisha. Hongera sana. Profesa Kikula, pokea pongezi na shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi bora na makini uliothibitisha. Narudia matarajio au ombi nililolitoa mwaka jana kwenye convocation kwamba serikali iwafikirie nyinyi watatu na hasa wewe ambaye ndio ulikuwa mkuu wao, na iwapeni tuzo ya kitaifa ikitambua kazi njema mlioifanya. Tumetoka kumsimika Profesa Egid Beatrice Mubofu kama makamu mkuu mpya wa UDOM. Kama muhtasari wa usomi na utumishi wake mliousikia, yeye ni mwalimu, ni mhadhiri, ni kiongozi, ni bingwa kitaaluma, lakini vile vile kihistoria ni kiongozi wa utumishi wa viwango vya juu kabisa. Najua Profesa hivi sasa umeshikwa na msisimko mkubwa kwa uteuzi huu, maana umepata heshima kubwa ya kutumikia nchi yetu. Lakini najua pia kwamba utakuwa na taharuki kidogo kutokana na uzito wa kazi ya kuimarisha, kutetea na kukuza maslahi ya jumuiya kubwa hii ya UDOM. Usiwe na shaka, aliyoyaweza mtangulizi wako na wewe utayaweza. Naomba wanajumuiya wa UDOM wakupe ushirikiano huo huo waliompa Profesa Kikula. Naomba serikali iongeze ari ya kusaidia chuo kwa hali na mali, maana kazi ya ujenzi haijaisha. Na kuahidi ushirikiano wangu kwa uwezo wangu wote, na kama ulivyo hapa, Mungu akusaidie. Sasa kuna msemo ule unasema ukifika kwa jumbe utue mzigo hapo hapo. Nilisema na nitakuomba usome hotuba yangu ya convocation mwaka jana. Niligusia tatizo ninaloliona mimi kwamba kuna crisis katika elimu ndani ya nchi yetu. Waandishi wa habari hawapendi habari za namna hiyo, na hasa nikizitoa mimi. Lakini naamini kabisa kabisa kwamba tuna crisis. Ninasoma kwenye magazeti, ninaletewa representations, wala sio protest, hapana, representations kutoka kwa sekta binafsi, private sector ya elimu. Ninapata representations kutoka private universities, napata minong'ono kutoka hata public universities vile vile kwamba tuna crisis ya elimu. Mimi nilikuwa mhariri wa magazeti ya chama mwanzoni, alafu ya serikali. Njia moja ya kujua mwenendo wa mambo au msisimko wa watu ni barua kutoka kwa wasomaji. Ninaendelea kusoma magazeti sana mpaka mke wangu ananilalamikia. Lakini nyingi zinalalamika, zinasema hivyo hivyo kwamba elimu yetu ina mushkil. Kuna wanaolalamika juu ya lugha, Wanaolalamika juu ya timetable, sio timetable, nani, ratiba zake. Kuna wanaolalamika juu ya ushirikiano, lakini kuna wanaolalamika ushirikishwaji wa waliohitimu, wanaofanya kazi, wazazi, kuamua twende vipi huko mbele. Kwa nini ukisoma orodha ile ya shule zetu za sekondari ufaulu wao, kwa nini katika 10 za kwanza unaweza kuwa na hakika kwamba 8 sio za serikali, ni za private sector au za watu binafsi? Kwa nini? Kama serikali ndio mhimili mkubwa wa elimu, kuna kasoro gani? Kwa hivi mwaka jana nilisema ingalikuwa vizuri kama mngaliitisha mdahalo inclusive kabisa kabisa, sio wa wenyewe kwa wenyewe wanataaluma nyinyi, pamoja na wale ambao wanafaidika na elimu hii, inclusive kabisa, wa uwazi kuzungumza, mpate kusikia, sio kudetermine kutokana na ujuzi wenu, lakini vile vile na experience ya hao nao wakutanisha, kusudi tuone kama kuna uwezekano wa kuboresha elimu katika nchi yetu. Watanzania wanaoniletea mimi taarifa zao wanasema katika Afrika ya Mashariki sisi elimu yetu ni ya chini kuliko Kenya au Uganda. Mimi sijui kama ni kweli, lakini ingalikuwa vizuri kujiuliza inclusively, what is wrong, or is there anything wrong? And if there is something wrong, how can we correct it? And how can we improve the quality of education? Hilo ndio rai yangu. Naomba uisome tena ile hotuba yangu. Najua mtasema nimelalamika, nalalamika, nalalamika, lakini na mimi raia bwana. Sina gazeti, sina NGO kama Twaweza. NGO iliyopewa jina langu inashughulika na magonjwa afya, sio elimu. Lakini nilifikiri nilirudie hii, maana kila mtu aliyekuja kutoka yule kwenye makorongo yake, na mimi nikasema ngoja nitoe korongo langu hili vile vile mbele ya nyinyi wote. Narudia tena na kukaribisha katika nafasi hii na kuahidi ushirikiano wangu. Namshukuru sana Profesa Kikula. Sifa yake moja kubwa ambayo naweza kuwahakikishia ni wote, na niliipenda sana, ni ile ile ya kwangu vile vile, uwazi na ukweli, uwazi na ukweli. Nafikiri ndio ilikuwa chimbuko hilo lililowafanya hawa wafanyakazi wa kuite peacemaker. Sasa nimeelemewa na mzigo wa Burundi, nitakwenda kumwambia rais wangu anivue akukabidhi wewe, maana umestaafu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sasa.
Mapema ilikuwa ni ingia toka, kuingia kwa profesa mpya kabisa kuongoza taasisi hii ya elimu kubwa hapa nchini Tanzania na hasa makao makuu Dodoma, na kumwaga Profesa Kikula. Tusikie nasaha zao na kuona jinsi gani makabidhiano yalivyokuwa.
Mengi kabisa kabisa kabisa. Makofi hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Zaidi ya hapo sijaridhika. Makofi mengi zaidi. Amepewa sasa jembe kuingia shambani. Sasa anaingia shambani. Asante sana sana Profesa Kikula.
Ninamshukuru tena Mheshimiwa Rais mstaafu kwa kuniamini na kuniteua mwaka 2007 kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwanzilishi. Baada ya kuteuliwa, nilijiapisha kutokumwangusha ili chuo hiki kiwe mojawapo ya mafanikio makubwa ya serikali yetu. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na jitihada za jumla, sio zangu peke yangu, kama timu tumefanikisha azma hiyo. Mara baada ya kuteuliwa kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma tarehe 17 mwezi wa pili 2007, ujumbe toka Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia ya wakati huo, tulikwenda kujitambulisha kwa mkuu wa chuo mzee wetu Benjamin William Mkapa. Katika mazungumzo ofisini kwa mkuu wa chuo nilipata wasaa kusema neno. Sikusema mengi, nilimwambia mkuu wa chuo kuwa ije mvua lije jua, Chuo Kikuu cha Dodoma lazima kisimame.
Mafanikio hayo ni matunda ya kufanya kazi kama timu. Ni matunda ya uongozi thabiti wa serikali, mkuu wa chuo, wenyeviti wa mabaraza, wafanyakazi wote na viongozi wa mifuko ya jamii. Mifuko hiyo ni NSSF, PPF, PSPF, LAP na NHIF. Makundi yote haya yalifanikisha ule usemi wangu kwa mkuu wa chuo kuwa ije mvua lije jua, Chuo Kikuu cha Dodoma lazima kijengwe. Itoshe kusema asante sana kwa makundi haya yote. Bila hivyo sijui ningetokea mlango gani. Ningeonekana mimi ni tapeli na mlaghai, na singekuwa na kujitetea ahadi yangu, lakini imetimika. Kwa hiyo mimi sio tapeli wala sio laghai. Mchango wa serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ni mkubwa sana. Chuo kimefaidika sana kutokana na maamuzi thabiti ya serikali. Ahadi zimeshatolewa za kukamilisha ujenzi uliobakia. Naamini kabisa ahadi hii itatekelezwa. Mheshimiwa Rais Magufuli ametutua mzigo mkubwa sana kama chuo. Hatukujua tutafanyeje. Mzigo huu ni ada ya ardhi ya chuo. Ada hii ilikuwa ni takriban bilioni 2 kila mwaka. Alituondolea mzigo huu mwaka jana. Itoshe kusema asante sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa na za kipekee kwa wasaidizi wangu tulioanza nao kazi wawili, Profesa Ludovick Kinabo na Profesa Shabani Mlati. Tulifanya kazi kama timu. Nawashukuru sana. Waliowabadili nao wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Nao ni Profesa Peter Msofe na Profesa Ahmed Ame. Nawaomba ushirikiano huo mpeni pia makamu mkuu wa chuo anayeingia, Profesa Egid Beatrice Mbofu. Shukrani pia nizielekeze kwa Mheshimiwa Dr. Gharibu Bilal, mwenyekiti wa kwanza wa baraza la chuo. Hali kadhalika Mheshimiwa Balozi Juma Mapachu, mwenyekiti wa pili, kwa uongozi wao thabiti. Nasema asanteni sana. Balozi Dr. Mahiga alikuwa mwenyekiti wa baraza la tatu. Kwa kipindi tulichokuwa naye kifupi sana tulichokuwa naye alitoa mchango mkubwa sana. Naye nasema asante sana. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wafanyakazi wote kwa ujumla wao. Hali kadhalika wanafunzi waliopo na waliomaliza masomo. Shukrani za pekee nizielekeze kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Ile falsafa yetu ya open door policy imetusaidia kufikia mwafaka kwa kila jambo lililojitokeza. Leo ninayo furaha isiyoelezeka. Nimemaliza kipindi changu cha uongozi wa chuo salama. Sisiti kusema nimemaliza ungo yangu kwa mafanikio makubwa. Chuo Kikuu cha Dodoma chenye miaka 10 tu tayari kimekuwa cha pili katika vyuo bora hapa nchini. Na usihi uongozi, wafanyakazi wote na wanafunzi mkaze buti. Inshallah mnaweza kuwa wa kwanza mwaka kesho. Rai yangu kwa jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma ni kwamba mpeni ushirikiano Profesa Mbofu kama au hata zaidi ya ule mlionipa mimi. Mkifanya hivyo, chuo kitaendelea kusonga mbele. Kwa heshima kubwa naomba niishie hapo. Asante sana kunisikiliza.
Niwashukuru sana management ya Chuo Kikuu cha Dodoma na hususan Profesa Idris Suleiman Kikula anayemaliza muda wake. Mmefanya kazi kubwa sana katika uanzishwaji wa chuo hiki. Kama alivyosema katika hotuba yake, alifika hapo pakiwa pori na wakaweza kupabadilisha kuwa chuo kikuu bora si tu Tanzania bali Afrika na duniani kwa ujumla. Na kupongezeni sana. Kuna faida kubwa sana za kufanya kazi kwa pamoja, na ni imani yangu thabiti kabisa kwamba nitashirikiana vizuri na uongozi uliopo Katika kutimiza malengo mbalimbali ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa maslahi mapana ya Chuo Kikuu cha Dodoma na taifa la Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mimi si mgeni katika vyuo vikuu. Nimeshafanya kazi katika vyuo vikuu mbalimbali kikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya kemia, Chuo Kikuu cha Groningen Uholanzi na vyuo vingine katika sehemu mbalimbali duniani. Kwa sasa ninayo furaha sana kwamba ninarudi nyumbani tena katika ulimwengu wa vyuo vikuu. Hata hivyo, kwa leo ninarudi nikiwa nimetwishwa majukumu mazito ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma chenye jumla ya wafanyakazi na wanafunzi takriban 27,000. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninatambua kwamba madhumuni makuu ya uanzishwaji wa chuo kikuu chochote kile kikiwepo cha Dodoma ni taaluma, yani kufundisha, kufanya utafiti pamoja na kutoa ushauri. Na pia nafahamu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kina vision, na naomba ninukuu kwa Kiingereza: to be a center of excellence that offers value added training, research and public service. Kwa taarifa ambazo ninazo, Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ufundishaji kinafanya vizuri sana. Aidha nina taarifa kwamba katika tafiti chuo chetu bado kina changamoto mbalimbali. Hivyo basi, kwa pamoja tutahakikisha tunaweka mazingira mazuri zaidi kwenye kufanya tafiti mbalimbali ambazo zitatusaidia kukiongezea hadhi chuo chetu. Na uzuri nimetoka kwenye shirika la viwango, kwa hiyo tutapandisha viwango, ndio ahadi yangu.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe.
Nimekamata kinywaji katika mchana ambao bila shaka ni mrefu sana hapa Dodoma. Mimi ni Marin Hassan Marin na hii ni Safari ya Dodoma ikisimamiwa na Godfrey Semwaiko, na kwa leo mpiga picha wangu ni Shabani Kwaka. Mchana huu nimekaribishwa maakuli, chakula katika shule hii ya Martin Luther hapa makao makuu Dodoma. Kumbuka lengo letu la kufika hapa. Hivi karibuni diplomasia ya kimataifa ilikuwa ana kwa ana na serikali kuu ya Tanzania. Moja katika eneo ambalo walilizungumza sana juu ya ubora wa elimu na shule, hasa hapa kutokea makao makuu Dodoma. Na imetusukuma sisi wa Safari ya Dodoma tunaoshughulika na kuhamasisha serikali kuhamia hapa Dodoma, angalau kuona mifumo ya elimu ikoje. Na tumeanza na shule ya Martin Luther. Hapa naye Bwana Manga ambaye yeye ni mwenyeji wangu na ndio mkurugenzi wa shule hii, na tutakuwa nadhani tunapata chakula cha pamoja tukizungumza mawili matatu katika haya. Bwana Manga, shukrani kwa kushirikiana na shirika la utangazaji la taifa TBC. Kwanza umemudu vipi kubadili jiografia hii kame mpaka mandhari imekuwa nzuri kiasi hiki? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji wa TBC, ndugu Marin Hassan Marini. Haya yamewezekana kutokana na nia, kiu na utayari. Na kiu hii na nia hii tumekuwa nayo toka mwaka 2000, na tulipodhamiria basi tukachukua hatua, na tunamshukuru Mungu kwamba ijapokuwa Dodoma ni pakame kama wengi wanapofikiri, lakini nataka kuwahakikishia ndugu wa Tanzania kwamba kwa wageni wanaokuja Dodoma, atakapoingia Dodoma na kuishi Dodoma, basi atapofurahia kuliko sehemu nyingine yoyote Tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyofikiria, Dodoma pamoja ni pakame, lakini ukifanya maandalizi mazuri, ukifanya mandhari, ukifanya maandalizi katika mandhari na vitu vingine kama hivyo, tunahakikisha kuna uwezekano mkubwa ardhi inakwenda kupokea na kuwa katika hali ambayo inafurahisha kama unavyoona.
Naam, hii ni safari ya Dodoma na nashiriki mwanzoni wa programu hii chakula cha mchana. Tunatangaza kutoka shule ya Martin Luther, moja ya alama yenye kusisimua katika mfumo wa elimu hapa makao makuu Dodoma, na labda itasaidia kuwa majibu ya wanaohamia Dodoma, majibu ya wanasiasa na diplomasia kubwa inayojiwakilisha hapa Tanzania juu ya mandhari za elimu hapa mji mkuu Dodoma. Kuna msaada wote ambao toka uwepo wenu mmekuwa mnaupata hapa?
Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kutoka viongozi wetu, mkuu wa mkoa wetu, mkuu wa wilaya, afisa elimu wa mkoa na afisa elimu wa manispaa. Wanatupa ushirikiano mkubwa sana, lakini zaidi sana mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wetu wa manispaa wanatupa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba ile dhamira ya uwekezaji na uendelezaji wa elimu, wanatupa ushirikiano, na tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kufanikiwa chini ya ushirikiano huo.
Mnapanga kujitofautisha vipi sasa wakati Dodoma mkoa na Dodoma ni makao makuu sasa, ambayo ndio lengo la kutuleta hapa Martin Luther sisi?
Kama Dodoma mkoa, viongozi wetu na sisi wana Dodoma tumekuwa na mpango hata kabla ya Mheshimiwa Rais kusimama katika dhamira yake ya kuja Dodoma, na sasa katika hiyo dhamira ya kuja Dodoma basi imetusaidia kuhakikisha kwamba basi kama makao makuu tunaongeza katika ule mpango wa Dodoma kama Dodoma. Kwa hiyo viongozi wetu wa mkoa wanayo mipango ya kimkoa, lakini sisi kama watu wa Martin Luther sasa tumechukua ugeni huu na tumeamua kuboresha uwekezaji wetu ili kuhakikisha sasa kwamba tunaweza kukabiliana na kuwapa huduma, kutoa huduma kama makao makuu na si kama mkoa tena.
Sio kama mkoa tena, ni makao makuu. Je, kuna ukweli wa haya? Ndipo ambapo tumekaribishwa chakula cha mchana, na nataraji punde hivi mchana wangu utakuwa mrefu tukikagua mifumo ya elimu katika Martin Luther hapa makao makuu ya nchi Dodoma.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma.
Baada ya kupata mlo na mkurugenzi wa Martin Luther, sasa unapata nafasi wewe mtazamaji wa kuona undani zaidi kuhusu shule hii iliyoko hapa makao makuu Dodoma. Left and right nimezungukwa na madhamana wa shule hii ambao kwa sasa nashiriki nao mazungumzo mafupi katika ukumbi huu wa mkurugenzi hapa Martin Luther, makao makuu ya nchi Dodoma. Kushoto kwangu bado ninaye mkurugenzi Bwana Manga, na kulia kwangu meneja wa shule dada Wendo, na pia mwalimu mkuu wa shule Bwana Gilbert. Hebu tuanze na mkurugenzi, ingawa wamekusikia hapo mapema. Sasa kwa kadiri ambavyo tutakuwa tunawaonesha Watanzania, nini wataraji kuona ndani ya mandhari yako hii ukiwa wewe ni mkurugenzi?
Asante sana Mr. Marini, nichukue na fursa hii kukaribisha Martin Luther. Mtarajie huduma, kuona huduma katika ubora wa hali ya juu na taaluma katika ubora wa hali ya juu kabisa.
Na tukisema huduma katika ubora wa hali ya juu, nyinyi wenyewe mkurugenzi mmemudu kujiandaa kwa kiasi gani kuwahudumia Watanzania na kuwatoa wasiwasi wale wanaohamia hapa Dodoma?
Tumejiandaa vya kutosha, kwa maana tuna madarasa ya kutosha, tuna miundombinu ya kutosha kupokea wanafunzi kwa kadri ya uhitaji utakaojitokeza, na tuna facility za kutosha, tuna walimu wa kutosha, tuna madarasa ya kutosha, tuna mabasi ya kutosha, tuna mabweni na huduma zote ziko vizuri kama ambavyo tutaweza kupata nafasi ya kukuonyesha huduma na hatua moja baada ya nyingine.
Labda dada Wendo, hii ni shule ya bweni pamoja na ya kutwa. Hebu tuambie hamasa yake, mandhari yake, ili watu waone kwamba hii ni nafasi adhimu ya kielimu hapa Dodoma.
Ninashukuru, asante sana mtangazaji. Tuna shule ya bweni na pia tuna shule ya kutwa ambao tuna watoto wanalala hapa, wanakula chakula, wanapata malezi yote kwa upande wa bweni na wanapata malezi kama wako nyumbani. Na pia kwa wadei pia nao kwa nafasi yao muda wanapokuwepo toka saa 1 wanapofika hapa shuleni, basi pia wanakwenda kuhudumiwa vizuri na kupata mafunzo ya kuwatosha ili kuweza kuendelea na masomo siku ya kesho. Kwa hiyo wanapata chakula cha mchana pia, cha asubuhi pia, halafu na hawa bweni pia cha usiku na michezo mbalimbali.
Sawa sawa. Mbele yangu hapa ninapoishi katika ukumbi huu wa mkurugenzi kuna trophy kadhaa ambazo zinaonyesha kwamba shule hii ya Martin Luther hapa makao makuu Dodoma imemudu kusonga zaidi. Kando yangu kulia kabisa ni mwalimu mkuu, Mwalimu Gilbert. Mwalimu, unaweza kutupa tafasiri ya trophy hizi kwanza? Wewe ndio mwalimu mkuu na ndo academic officer hapa.
Kwanza ni kupongeza na kukaribisha Martin Luther, lakini nianze kwa kusema kwanza shule ya Martin Luther ni kati ya shule bora ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na kama jinsi ambavyo mnaona tuzo mbalimbali ambazo tumepokea katika upande wa utoaji wa taaluma, tunahakikisha kwamba taaluma tunayoitoa iweze kukidhi mahitaji ya kitaifa lakini pia na ya kimataifa. Kwa hiyo tunawaandaa watoto wetu ili waweze kuwa raia wema ambao wanaweza kukidhi mahitaji ya kitaifa kwanza, lakini pia mahitaji ya kimataifa. Tumepata tuzo mbalimbali katika upande wa taaluma ambazo zinaonyesha nini tunafanya katika kituo chetu cha Martin Luther, zikiwemo tuzo za kitaifa, tuzo za kimataifa, lakini pia tuzo za mkoa na tuzo za wilaya. Kwa miaka karibu 4 mfululizo shule yetu imekuwa ikifanya vizuri na ni kati ya shule bora kitaifa, lakini pia kwa karibu miaka 10 sasa mfululizo tumekuwa tukifanya vizuri kimkoa na kushika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya kwanza kiwilaya. Kwa hiyo tuzo tunazoziona hapa ni kwa nafasi ya kitaifa, nafasi ya kimkoa, lakini pia nafasi ya kimataifa. Pia tumepata kupata tuzo kutoka katika mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo yamekubaliana na ubora ambao tunaotoa katika upande wa uongozi, lakini upande wa huduma na pia upande wa innovation.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma.
Mifumo hii ya kuwawezesha watoto kuwa na ufahamu mkubwa katika elimu mamboleo, mfano teknolojia ya IT na kadhalika, nayo imejichomoza hapa mji mkuu Dodoma. Tumeona baadhi ya shule ambazo ziko mbele zaidi katika kufanya haya. Mwalimu Gilbert ni mmoja kati ya walimu wakuu wa shule ya Martin Luther. Kuna wanafunzi wangapi ambao wanajifunza teknolojia hii?
Tuna wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba wanajifunza teknolojia ya habari na mawasiliano. Kama wanafunzi hawa ni wanafunzi wa darasa la sita ambao wanajifunza teknolojia hii ya habari ili wasiweze kuachwa na mfumo wa dunia kwa ujumla.
Hebu kwanza tuanze hapa, wepesi wa mambo haya ukoje kwenu?
Tunamshukuru Mungu kwa miundombinu yote inaandaliwa na mkurugenzi, lakini kwa wanafunzi kwa sababu tunaanza kuwafundisha kutoka darasa la kwanza, kwa hiyo mpaka wanapofikia darasa la saba wanakuwa na wepesi wa kutumia hii miundombinu vizuri zaidi kama hii teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo wakifika kuanzia darasa la 4 mpaka la 7 wanaweza kutumia kompyuta vizuri kabisa na kwa wepesi.
Hebu tugeuze swali lenyewe, magumu yepi mnokabiliana nayo?
Magumu ambayo tunakabiliana nayo kwa upande wa hii teknolojia ya habari na mawasiliano, kama tunavyofahamu, wazazi wengi wamekuwa wakiwanunulia watoto hawa vifaa nyumbani.
Lakini wanashindwa kuvidhibiti vile vifaa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watoto wanajifunza mambo mengine ambayo si mazuri. Kwa hiyo kazi yetu pia pamoja na kuwafundisha teknolojia ya habari na mawasiliano, tunawafundisha pia ule upande mzuri wa hii teknolojia ya habari na mawasiliano, ili wasiweze kujifunza vitu vingine vibaya ambavyo vitaharibu pia tabia yao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo kwa wazazi kuto kuwadhibiti watoto katika matumizi ya teknolojia na habari.
Ni ukweli kwamba Rais aliposema mji mkuu Dodoma, yamkini hakukosea. Yapo mambo Dodoma ambayo yanaweza kumbadili hata mtoto wetu, mimi na wewe, akawa ni mtoto wa ulimwengu wa kisasa. Karibu Dodoma. Dodoma ndio mji mkuu wa Tanzania, Dodoma ndio penyewe.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo, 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 wo.
Naishi katika medani ambayo imepambwa kwa rangi nyekundu. Hivi ni vitanda ambavyo vinatumika kulaza watoto ambao wana umri mdogo zaidi wanaofika hapa kwa ajili ya kuanza elimu ya mapema katika shule hii hapa mji mkuu Dodoma. Lakini kwa mengi zaidi naendelea kuwa na manager wa Martin Luther ambaye atatueleza mambo mengine hapa. Tafadhali.
Hapa tuna watoto wadogo ambao wanaanzia miaka 2 mpaka miaka 4, wadogo kabisa ambao wanakuja hapa kwa ajili ya daycare. Kwa hiyo kuna walimu ambao wanawatunza na tunahakikisha wanapata muda wa kujifunza kwa vitendo, hasa kwa kuona vitu halisi na kushika na kucheza na kupumzika na kula chakula. Ndio.
Kwa nini mmeamua kunawirisha matandiko haya kwa rangi nyekundu? Inaashiria nini?
Watoto wanapenda. Unajua rangi ambazo zinavutia zinamfanya mtoto apende kuona hichi kitu ni kizuri. Tofauti na ukiweka rangi nyeusi au rangi ya dark blue itaonekana kama vile uchafu, lakini pia hii ni usafi, alafu pia ni rangi ambayo inamvutia mtoto. Watoto wanapenda vitu vya rangi mbalimbali ambazo zinaleta mvuto kwake kuweza kupenda kupumzika. Hata akiambiwa alale tu, basi inakuwa vizuri kwake kwenda kulala kwa sababu ni mahali ambapo anapafurahia.
Huduma gani ambayo anayetusikiliza anaweza akawa inamvutia hapa eneo hili?
Wanapenda sana michezo na zaidi pia kucheza michezo mbalimbali wakiwa nje ya hapa darasani na pia wakiwa darasani, na zaidi kugusa vitu au kucheza vitu ambavyo kwa kushika. Hawa hawaandiki katika daftari.
Sasa kwa wanaohamia Dodoma, mimi na wewe mnakaribishwa kuleta familia zenu hapa kwa rika hili Watapata huduma zilizokuwa bora katika kumwandaa mtoto wa Kitanzania katika mfumo wa elimu nchini.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma.
Lengo la shule hii ya Martin Luther King ni kuhakikisha kwamba inakuwa ni miongoni mwa elimu bora za Afrika ya Mashariki. Tukizungumzia Afrika Mashariki, hebu tuchukue mathalan ya eneo kama Rwanda ambalo linamithilika na hapa nilipokuwepo kidogo, na nitakwambia mifano ya darasa hili na Rwanda ni nini. Serikali ya Rais Paul Kagame imenuia katika programu yake kubwa kabisa inayosema kwamba one student one laptop, ikinuia kueneza shule zote za Rwanda kompyuta mpakato moja kwa kila mwanafunzi. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amejaribu hilo, ingawa bado hajawa na majibu sahihi zaidi ya kufanikiwa kwake. Na hapa shule ya Martin Luther ni darasa la watoto wadogo la matayarisho ambalo linaonekana wanajiandaa katika mifumo kama hiyo. Nimekamata kitu hiki ambacho ni sawa na kusema ni iPad ndogo. Zinatumiwa kwa watoto hawa kuoneshea programu nyingi sana za kukuza akili zao kuhusiana na michezo na kadhalika. Lakini mwenyeji wangu ni mkurugenzi wa hapa Bwana Manga ambaye atasema chochote kuhusu hiki. Karibu.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawaandaa wanafunzi kulingana na teknolojia inayobadilika. Kwa hiyo tunawaandaa katika masuala ya IT toka katika level ya mwanzo kabisa shule ya awali. Kwa hiyo hili ni darasa mojawapo ambapo tunawafundisha watoto masuala ya IT, na kutoka hapa basi wanakuwa na upeo mzuri na mkubwa katika kufahamu kompyuta na teknolojia kwa ujumla.
Sawa sawa. Baada ya mkurugenzi kutuonesha jinsi ya wanavyotumia juhudi zao kubadili makuzi haya ya watoto kwenda na sayansi na teknolojia, sasa naye mwalimu Evelyn ambaye ndiye anayehusika hapa. Mnaanza wapi kwa kuandaa watoto hawa?
Tunaanza kwa kuwafundisha hatua moja hadi nyingine. Tunaanza kwa kuwafundisha sound and reading. Tunatumia iPad kuwafundishia na kusoma.
Tafadhali.
Pia tunatumia iPad kuwafundishia watoto kama sports and game, numerals, reading, health and care. Yes.
Sawa sawa. Inamchukua muda gani mwanafunzi kuweza kumfundisha na kuelewa vitu hivi?
Mtoto anachukua muda mchache kuielewa iPad kwa sababu ni kitu anachokipenda. Kwa hiyo ni muda mchache huweza kuimaster na kuielewa kabisa. Na inamfanya mtoto anakuwa active wakati anasoma, yani anaelewa zaidi.
Na una wanafunzi wangapi hapa darasani?
Na wanafunzi 36.
Na hizi teknolojia zimeenea kwa wote?
Zimeenea kwa wote kabisa.
Asante. Sasa nini salamu yako kwa mtoto wa Kitanzania ambaye anahitaji awe ni mtoto mamboleo kabisa?
Salamu yangu kwa mtoto wa Kitanzania, kwanza kabisa ninawaomba wazazi watumie fursa kama hizi kama fursa kama hizi zilizotokea Martin Luther kwa kutumia iPad wanaweza kuleta watoto wao pia wakaendelea kukaribia kuendelea kusoma shule na kujua kiteknolojia zaidi, kuendelea kiteknolojia zaidi.
Unaitwa nani?
Brighton.
Una miaka mingapi? Brighton nani?
Brighton Kibiza.
Mama anaitwa nani?
Eh?
Mama anaitwa nani?
Mama B.
Mama B. Na unakaa kwa nani?
Na mama.
Unasoma shule gani?
Mazungumzo.
Martin Luther. Darasa la ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Haya, msalimie mama.
Haya.
Haya, mwambie, mwamkie mama.
Shamo.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma.
Sare za rangi nyeusi ya wastani, rangi ya samawati, nyeupe ni ishara nyingine ya Martin Luther King. Bado mwenyeji wangu ni dada Wendo, na najaribu kutembea katika eneo ambalo tutakutana na alama za shule hii ya Martin Luther King. Hizi uniform zinawakilisha nini na nini,
Hizi uniform zinawakilisha rangi ya shule ambayo ni rangi ya kijivu na rangi ya bluu na nyeupe, na ndizo rangi ambazo tulizichagua toka mwanzo, ambazo tuliona kama rangi za utulivu, rangi za amani, rangi ambazo zimetufanya sisi tuweze kuonyesha uwepo wa amani na utulivu katika kituo chetu na hasa kwa wanafunzi wetu.
na hasa kwa wanafunzi wa hapa Martin Luther. Lakini pia ninakutana na mwenyeji wa eneo hili ambayo yeye yuko hapa amezingirwa na sare zenyewe hizi ambazo ni alama kwa hapa makao makuu Dodoma, ziko vizuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Rispa Mashauri.
Hii section inaonekana kuna safe nyingi ambazo zina hizi sare. Mnagawa bure au nini hasa mnakuwa mnafanya? Tafadhali.
Kwa mtoto anayejiunga na shule yetu, baada ya kufanya usaili kule na kupata fomu ya kujiunga hapa shuleni kwetu, baada ya kuwa ameshaingizwa kwenye nanili kule system yetu, anakuja hapa tutampatia uniform.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma.
Mbele yenu ni mabweni ya wasichana na pia kuna mabweni ya wavulana yako kule, na pia tuna nyumba za walimu ambazo ziko wanaishi hapa, na humu kuna watoto ambao wanalala na kuoga na kuangalia TV pia. Kwa hiyo wako huku wale watoto wa bweni ambao wanalala mahali hapa.
My name is David. My class is 4 Zebra. My class teacher is Madam Wakalinga. I study at Martin Luther School. Martin Luther School is a very big school which has modern infrastructures. For example, modern science laboratories, modern computer laboratories, and others.
My name is Juliet. I study in Martin Luther School. I'm in class 5 Rhino. My class teacher is Mr. Elisante.
Na kama nikiwa mzazi, kulia kwangu nakutana na baadhi ya wanafunzi ambao nimeambiwa wa darasa la 3 hadi la 6. Nitapata nafasi ya kuwauliza moja mbili, na naambiwa hawa ni katika wanafunzi ambao wanafanya vizuri hapa Dodoma. Unaitwaje?
Naitwa Dennis George.
Dennis, unasoma darasa la ngapi hapa Martin Luther?
Ninasoma darasa la sita Rhino.
Jina la makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jina la makamu wa rais ni Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Basi mpigeni makofi nyinyi wengine. Aha, haya, wewe nitajie jina la rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Rais John Pombe Magufuli.
Sasa umesikia majibu yako na wewe bwana.
Ndio.
Haya, shukrani. Hawa ni darasa la 6. Haya, unasoma darasa la ngapi?
La tano.
La 5. Unaitwa nani mrembo?
Alia Said.
Unapenda somo gani zaidi?
English.
English ndio unapenda zaidi?
Ndio.
Haya, hebu basi describe yourself. What's your name?
My name is Alia Said Maput.
Where you live?
I live in Area D in Dodoma.
What's the name of your teacher's class?
My class teacher is Madam Shukrani and my assistant teacher is Mr. Chege.
Haya, asante. Unaitwa nani?
My name is Christabella Joel Hansen.
Usiwe na wasiwasi sana, eh? Mama anakuona nyumbani. Mama anaitwa nani?
Jani Nguna Shabani.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Kassim Majaliwa.
Mwalimu Kassim Majaliwa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Andrew Benedict Mbani.
Andrew, wewe unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 5.
Darasa la 5. Tanzania ni muungano wa nchi ngapi?
2.
Mbili. Zipi tutajie?
Tanzania na Zanzibar.
Yaani Tanzania bara na Zanzibar. Hongera sana eh? Haya, hebu tutajie jina lako alafu mpe salamu mama nyumbani.
Jina langu ni Devi.
Ehe.
Shikamoo mama.
Shikamoo. Mama anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Dorina Makaya.
Haya, na wewe msalimie mama. Mwalimu wa darasa nyumbani unaitwa nani?
Ryan Masud.
Hebu mpe salamu ya Kiingereza teacher class.
Good morning, Madam Tumaini.
Unaitwa nani?
Betha Elia Chiwanga.
Betha. Una umri wa miaka mingapi sasa?
Nitatimiza 10.
Utatimiza 10. Unasoma klasi gani?
Darasa la 4 Kifaru.
Aha, sawa sawa. Ujitahidi basi uweze kufaulu eh? Unaitwa nani? What's your name?
Mario.
Maria. Na baba anaitwa nani?
Roberto.
Na mama?
Agata.
Haya, wasalimie basi.
Shikamoo mama na baba.
Aha, asante. Na wewe unaitwa nani?
Julia Gibu Kayuni.
Unasoma wapi? Wewe wa day au wa bodi hapa?
Day.
Day. Ehe, unaitwa nani?
Junior.
Baba
Doctor.
na mama?
Grace.
Aha, haya wasalimie sasa.
Shikamoo baba na mama.
Ah, lakini si unaona siku zote. Haya, ujambo sana. Mzima. Unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Mama anaitwa nani?
Sara.
Haya, msalimie mama.
Shikamoo mama.
Haya, na wewe unaitwa nani?
Isabel.
Isabela, unasoma darasa la ngapi?
La 3.
Haya, wasalimie mama na baba.
Shikamoo mama.
Haya, tulikuwa tunajaribu tu kukagua maendeleo haya ya shule na bado tutaendelea kukagua maeneo mengi ya shule za hapa Dodoma ikiwemo shule hii ya Martin Luther, na tutakuonesha umuhimu na ustadi wa mifumo ya elimu ya hapa Dodoma. Ni sehemu ya mandhari zilizokuwemo ndani ya Martin Luther. Hapa ni kanisani, kanisa ambalo linatumika kwa ajili ya kuendesha ibada katika siku ambazo zinastahiki kufanya hivyo, mathalan Jumapili na kadhalika zake. Mkurugenzi wa Martin Luther amenionyesha kitu muhimu sana na nampa nafasi yeye mwenyewe ya kueleza kwa ufupi sana juu ya kanisa hili na shughuli zake. Naam, karibu.
Katika eneo la malezi ya kiroho ni sehemu mojawapo ya malezi ya kiroho, na tunajaribu kuwafanya wanafunzi waone wajibu wao katika kumheshimu na kumwabudu muumba wao. Lakini pia tunatumia nafasi hii kuvumbua vipaji vya wanafunzi. Kwa hiyo mtakwenda kusikia nyimbo mojawapo kati ya nyimbo ambazo wanafunzi hujifunza na huimba kanisani humu.
Tanzania nchi yangu naipenda, nchi yangu Tanzania imebarikiwa, tuna milima, tuna madini, tuna bahari, maziwa na mbuga za wanyama. Tuna milima, tuna madini, tuna bahari, maziwa na mbuga za wanyama. Tanzania nchi yangu naipenda, nchi yangu
Hayo ndio nilomudu kukusanya kwa wiki hii kutoka safari ya Dodoma, tukikagua na kuona mifumo kadha ya elimu hapa makao makuu. Mimi ni Marin Hassan Marin, hadi wakati mwingine.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.